Ile nikamwandikia sasa nikasoma ile message. Nilisoma after nimetoka hospitali. Alikuwa ameniambia, alikuwa ameandika mambo mengi, akasema mimi rahisi nimechoka na wewe. Kwenu sikuwa nadhani nikiolewa na wewe sikuwa nadhani mnakaa hivyo, hamna future. Unaona mtu akikufa anazikwa kwa kaburi. Mimi in case huyu mtoto wangu akufe ama mimi nikufe, mtapeleka mtoto wangu kwa kaburi? Mimi uko na life yako na mimi niko na yangu. Tujifanye hatujuani. Mimi nikamwandikia message WhatsApp, nikamwambia hata kama tumekosana, mtu haachangi mtu akiwa mgonjwa. What if nisipone, huyu mtoto tutamwachia nani? Na umemwacha hapa tena, umebeba kila kitu. Huyu mtoto anahitaji kukula, umebeba hadi pesa ya kazi. Ile kazi si hata yangu, niliweka, unajua tu vyenye historia hii kazi. WhatsApp nikaona message ya Yedi, kumbe ameniblock. Nikatuma kwa Facebook, akasoma na akaniblock. Nikamtumia inbox, sasa sijui kama aliziona. That was our last conversation. Mimi hiyo message ndio ilikuwa last conversation mimi na yeye.